So tunataka tuchape freestyle kidogo. Sisi wote.
Yeah. Yeah.
Tunaanza na Dickson.
Yeah.
Dickson, tupe freestyle moto kabisa.
Yo, yo, skiza.
Aha.
Ati nimewasili ka waziri ni kumoto. Hizo shit mi sidai choma mboto. Leo ni kutesa, kuchachisha, hakuna kulalisha. Vile mi nachana mamirista mi nawasha. Form imejipa na fala na lalisha.
Eh. Eh.
Sauti ni makofu kwa machampeni kuvai.
Aha.
Warazi wamekufu kupitisha hizo ngwai.
Eh.
Madiva ni kubamba mnahisi kuzirai.
Shika, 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 shika. Shika.
Eh.
Shika tena na Black Down, Black Down, tupe, tupe, tupe.
Hapo, hapo, hapo.
Yo, yo, yo. Na kuna form flani manze leo imejipa, mbona usijipe, twende tujibambe, form ni ya hozambe, lazima tujibambe, walai kameshika, buda shika mama, apege jeng, apege jeng, atwende right, twende left, apege jeng, yo, acha tukatambe, atikeleweke, luku bado black, kuningam black dao, sezi dedi kwela ananipimia hewa, nikoshiareni na stingo ni za
Eh, eh. Eh. Aha. Ah. Shika, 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 shika.
Hapo, hapo, hapo.
distance.
Tuko na mkuu tena.
Tuko na sisa mkuu mwenyewe, baba yao
Baba yao, baba yao.
Ah,
mkurugenzi.
Baba yao, tupe, tupe, tupe.
ati tulikuwa UEFA na uwanja ni wa Wembley, nisha mark territory na uchafu ni empty. Sherehe sheria nilifika ka the player na stingo za ndudi je kitoka ndo inarudi. Mkono moja left ingine imeshika kibuti. Leo ndo kusigobao nishanyanyisha refa.
Eh.
Majani mutu mia Kenya baraka ketepa.
Baraka Ketepa
Ah, ah.
Nikimisicheka ni vibare kaselasia.
Ni vibare kaselasi, Ishangango
Kaselasia ena
Nishangango bravo.
Bravo, ena Jamadonga.
Jamadonga.
Shika, shika.
Hey, Mr.
Mikakati.
Mikakati, Mr. Heavyweight.
Mikakati.
Yo,
Mikakati, tupe mikakati ya leo sasa.
yo, kama kawa ati nishasanifu mali safi ndakiwasha saa baridi. Kijana Good John pate studio nimebarizi. Nacheza na kabajeti iko mini yangu mu. Shikisha jo kipiza, nyavu teremusha. Anoka papa nganga yo mrista tiritiri. Hatuwezi difanana we ni pedi mini dingo. Silonge jo mapeni bomo baki kati siko chini wala juu.
Ah, you guys are such a vibe. Hello viewers, welcome to Fantana Podcast. Leo hii tuko na wasanii kwa studio. I'll give them the opportunity to introduce themselves. Tuko na Dark Squad, wanajiita Dark Squad. And for you who are watching today, you are welcome. Please follow us on our social media platforms. And your host Purity Nekesa. Karibuni sana.
Asante.
Karibu, maybe tutaanza tu kutoka hapa, mkijiintroduce majina yenu kamili na majina ya kazi. Najua mko na majina ya kazi.
Yes.
Tukianzia hapa tafadhali.
Yo, kama kawa kama dawa. Jina ya kazi ni Mr. Mikakati, Mbogi ni Dark Squad. Real name ni Victor. Yo,
Anaitwa Victor. Una jina moja tu kwa ID?
Victor Juma.
Victor Juma.
Lakini yenye najulikana ni Victor, ama Mr.
Muite Mikakati.
Mikakati.
Okay, tuko na msanii. Amevaa msanii kweli, ha?
Si ndio siku zote ni Mr. Aha, aha. Sauti ni ya Sisa mkuu, alafu the real name ni Sosnevian Barasa.
Sosi Neven Barasa.
Kama kawa.
Karibu sana.
Shukran.
Yo yo, kama kawa ni Black Dow, jina origin ni David.
David aliye dance nguo zikaanguka. Wewe ni dancer?
Aizizi.
Okay. Okay, tutakuja hapo, acha tuchape intro kwanza.
Aiza.
Karibu.
Kwa majina ni Nasty, jina ya kazi, jina real ni Dickson.
Dickson.
Yeah.
Dickson, hiyo ingine tunataka kutumia pesa.
Dickson, Dickson Arusei.
Tutapata nani?
Dickson Arusei.
Harusi.
Yeah.
Wewe ni Mluya?
Hapana, mimi si Mluya.
Okay.
Yeah.
Karibu, karibu sana.
Asante sana.
So tuwaite Dark Squad.
Yes.
Dark Squad.
Mbona jina Dark Squad?
Dark Squad. Siku zote ukiangalia sura, we the African manze, we represent dark as you know. Alafu 247 kidogo si unajua code ni ya South Sudan, so ni African alafu juu venye si ni weusi yani I mean, yeah.
Hey, yeah.
Nyewe.
Sasa hiyo Dark Squad ni ya nyinyi, mnajirepresent as the dark people
Yeah.
Yes.
kutoka Afrika.
Yeah.
Okay. So tuseme mko hivi tu ama kuna watu wengine? Hii squad ni watu wangapi?
Tuine tu vile tuko hivi.
Venye mko hivi. This is the whole squad tunaongelea.
Yeah. Yeah.
Okay.
Alafu kuna jeshi ingine pia ya mafans, yani mambogi tu wenyewe, madanza.
Eh, eh,
Okay, tunaongelea nini? Tunaongelelea as in venye hii group iko hivi, Dark Squad. So behind you kuna dancers, mko na tuseme the whole group. Mko na watu wangapi apart from you four?
Uncountable. Ni wengi yani.
So do you recruit dancers?
Yes, ma vixens.
Okay.
Yeah.
So muna form part of you.
eh, eh,
Mnakuwa group. Mbona wako hapa?
Sasa hujui wasanii main lazima tuna represent tu.
Most of them wako shule.
Aibini, si ndio? Hamwezi kuja wote.
eh,
Yeah, most of them wako.
Okay, labda mtu anauliza mumetokea wapi? Hii Dark Squad labda mlianza lini kazi? Process imekuwaje?
Process imekuwa long sana na journey pia ni ile imekuwa long, but tulianza 2020.
2020.
Yeah.
Hiyo ndo kazi. Mlikutana tu hivi venye mlikutana? Mtu anaweza taka kujua labda mlikutanaje, mkaanze vipi kazi? Wewe uli realize huyu anaweza imba ama mlijuana aje? How do you come up with this group?
Unajua sometime birds of the same feathers. Unaweza pata tu at the time mnafanana tu tabia at once, lakini tunatoka mtaa wote.
Nyinyi mnatoka mtaa mmoja?
Eh, tunatoka mtaa
enyewe.
Okay.
moja,
Eh,
Tuseme hata kama ni shule, mumesoma shule moja.
shule moja.
So mmejuana vizuri.
Yeah.
Aha. Hey, interesting. So tuseme Mr. Mikakati.
Yes.
Tuanze na wewe hapa. Utupatie at least hint kidogo ya hii group. How far have you gone? Na kwanza mtu anauliza mko hapa tumesikia Dark Squad. Nyinyi wasanii, si ndio?
Yo.
Mnaimba nyimbo gani?
Ngoma tunapiga Arbantone, Jabanton, alafu genge pia.
Okay. I don't know the viewers if you are watching. Have you just listened to kuna sahi wimbo ni really kama mnahitaji inaitwa Jabanton.
eh,
Ndio hiyo sasa.
eh,
Jabanton.
eh, Jabanton.
Yeah.
Jabanton.
Okay.
Mare uko jaba uki
Ton.
kitoni. Una jaba ni uko
Kitona.
Ina flow tu.
jaba toni ukiroga.
So please, mtazamaji anaweza taka kujua
Eh,
Yeah.
how is it formed ama utamu yake ni gani, na labda kidogo tu tupatie tu hiyo test ya Jabanton. Mtu anataka kusikia.
Jabanton yani ni rista yani, azini ngoma yani ukifeel uko low, ni ngoma inaweza kubeba tu hata kama hujashikisha chochote, inakubeba tu.
yeah.
Is it of any difference kutoka na Gengetone hizo Jabanton sijui kuna tofauti gani na hizi zingine? Labda kama unaweza tuelezea, Dickson.
Azin hiyo ngoma ni ile ngoma yenye inakusisimua tu, yani hata kama umeboeka, wewe unafurahi tu, unakuwa na ile hamu ya kuisikiza, yani inakurudisha kwa moods.
Okay.
Azin hivyo sasa. Ile ngoma tu huwezi boeka, ile ngoma tu ukisikia tu yani una pia vibe ina flow tu.
Oh, mnaweza Black Down.
Yo,
Yeah.
Unaweza tupatia nini kamstari kidogo hivi?
eh, naeza.
Aha.
Yo, cheki. Yo, waiter leta mzinga na ulete na kacheza. DJ Asha tupepa mara moja tuko up. Na toba bado mbichi walai inazoza man. Kwanza nipe dance ya mapangale. Chunga buda boss usikatwe kwenye shingo. Shingo shake shake komenyongwa na konyagi.
Wewe.
Nare.
Yeah, nare.
Eh.
You people are such a vibe.
Eh.
Nauliza, okay. So far mumefanya ngoma ngapi?
Koma 9.
Ziko kwa ground, watu wanazisikiza?
Eh.
Alafu kuna zingine ziko jikoni bado.
Okay.
Eh.
So okay. Do you do live events? Labda mmeitwa mahali mka perform live event?
Yeah.
Yeah, huwa tunapiga mashow.
Okay. So far?
As in tushaitwa. Tuliitwa place inaitwa Buteyo Meat Park.
Okay.
Yeah. Tukaperform.
Ground ikoje? Nyi mnakaa mnaweza tesa ground. Okay.
Ba.
Baya, baya.
Nare, tunaweza tesa.
Nauliza okay, ground inawachukuaje? As in mumetoka. Na hizi ngoma zenu zinasikizwa na watu gani?
Like Ground ni kunare, bado still kuna direction kidogo. Being sasa si ni wasanii wa mtaa, sasa wasanii wa mtaa wanasema like sasa ni ile Sasa ni ile kufuatilia kidogo, pace iko low kidogo, ila haija maintain sana.
Hawaoni mkiwa serious. But it is normal, eh?
Yeah.
Wanasema nabii aheshimiwi kwao.
Yeah.
So kuna uwezekano you have gone out and the way watu wanawa impress kwa ground apart from home ground inakuwa kitu tofauti. So far kwa events zenye mmepiga, sijui kumeendaje?
Event tumepiga ni kujibamba tu, kulipwa hapo nayo.
Oh, you get paid.
No.
Bado.
Ile bado ile ku come up tu na ile ku attract fans tu, ma
Bado nyuma.
Okay.
followers nini.
Kusukuma tu jina kwanza kufika kwa mafans.
Yeah.
Oh, so sahii tunaongelelea kujenga jina bado.
Yeah.
So hamjaanza kuenjoy bado pesa kidogo.
Bado.
Bado.
Bado still tuko chini.
So far events mmechapa ni wacha kwanza tujulikane.
Ndio.
Okay. So far mpaka saizi hiyo ndo mnaweza fanya. Mtu akiwa na event awaite, you don't ask for money.
Yeah.
Maybe yeye mwenyewe ajisikie tu watu wai pia ni sawa.
Appreciation tu.
Yeah.
Yeah.
Ah, hiyo ni poa. So tuseme mumeshafika hapa, mmefika. Maybe mikakati munapangia group yenu in like 5 years time to come, mnapenda mko wapi?
Na vile mbogi inasonga, actually mi naona tuko kwa pace inafaa at the right time.
Okay.
So hivyo ndo tuna move after 5 years manzi. Tutakuwa hapo juu manzi, mafans mkitu support. Tutakuwa hapo juu.
We, Mr. Aya. Niulize saizi.
Yes.
As in munachapa hiyo Jabanton, Gengeton, Urban.
Yeah. Yeah.
So saizi mtu akisema akubadilishe akuweke gospel, can you do the same thing?
Gospel, hapana, juu hiyo ndo passion iko damu yani.
Si bado ni music.
Yeah, it's part of music lakini kila msee unafanya kitu something inakubamba
Wewe na gospel hamshikani.
Lakini bado tutaokoka.
Si tunaweza shindwa kupiga but tunajua kenye roho inapenda. Kitu kayo ni ndio hiyo
Cha Kaisari mpe Kaisari.
Walai.
sasa.
We. Hebu Mr. Black Dow, tupatie list. Mumefanya wimbo gani? Kuna mtu anashangaa. Hii Dark Squad wanaongelelea, anataka kusikiza nyimbo zenu.
Kuna ngoma fulani tulianza nayo, ilikuwa inajiita Katika.
Okay.
Tukapiga ingine inaitwa
Hiyo ni gengeton?
ni Gengeton, but inaenda design ya Ragaton.
Okay.
Unaona? Alafu sasa tukapiga ingine inajiita Vuma.
Vuma.
Alafu tukakuja ingine tukapiga Blue Tick, tukapiga Sticky, tukapiga Gonga, tukapiga Songa na Hii.
Songa na hii.
Alafu tukapiga hii ngoma fulani inakuja Retaliate, unaona? Bado ziko jikoni.
Hiyo sasa ni Jabanton. Tuna retaliate.
Hiyo sasa.
Retaliate.
Crisis.
Nairobi Crisis, unaona?
Okay. Hiyo mumeipiga after maandamano ama?
Hapo tu.
Inakaa kurelate sana na maandamano. Sikia hiyo jina ya Retaliate.
Kabisa.
Retaliate
Retaliate.
Ah?
Hadi retaliate iko jikoni.
manze.
Hiyo nimeisikia wakati wa maandamano.
Yeah.
Sijui imekuwa 25th ama ya 7/7.
Kwa
25th.
Ya 25th.
25th, yeah.
25th.
Aha. Sasa tunaongelelea kitu yenye hiyo ijatoka.
Bado iko jikoni.
Lakini mmerekod.
Very soon na come.
Okay. Mi labda niwaulize. Muna nyinyi you look young.
Yeah.
Mnapataje pesa ya kurekodi muziki? Do you do anything apart from music? Kuna kazi mnafanya labda? Juu mnakaa tu kwa shule nyinyi wote. Kuna mtu amemaliza shule hapa? Ama bado mko?
Si wote tumemaliza shule wote tuko
College tu but fourth ndo tumemada tuko college.
Oh, mko college.
college.
Sasa
Nyinyi wote, si ndio?
Yeah.
Yo.
So tuseme how do you get the money to record your music? Mnakula school fees.
I see.
Si hapana.
sasa lazima tupige tujimatu vile
Sige.
Okay.
inafaa.
So mnikutafuta tu.
Lazima
Oh, are you supported with your parents? Wengine unajua mtu anafanya kazi but hakuna mzazi hatajui mnafanya nini.
Yeah, huwa tunasapotiwa as in kama mimi Nasty.
Are you supported with your parents? Okay.
My aunt huwa ananisupport. As in nikimwambia tunaenda kupiga project fulani, yeye unisupport, anasema juu as my nephew acha nikusaidie, as in support iko. But side ingine pia si kuna side hustle. Alafu as in venye tuko hivi pia kuna as in farming pia kuna penye tuna invest hapo ndo isikuwe shida ama ati tuhangaike sana. Yeah.
Mr. Ayeya.
Eh.
Nauliza, okay, mnakopaje this education? Muhustle kidogo mtafute pesa ya mziki.
Yeah.
Then kuna practice. Do you do practice mkienda kurecord?
Eh.
Yeah.
So
Kama
Lazima.
muna align aje hizi vitu zote?
Like hapo kwa line tunakama up kwanza na chorus. Na chorus ndo backbone ya ngoma. Sasa tukisha come nayo, kila msee apitie chorus, then akishachora mistari yake, kuna siku tutapanga tupatane, tukague, kila msee apige yake 1 2 3 hivyo sasa ikisha hivyo.
So mko shule moja? College ama kila mtu ako kwa shule yake?
aizi bado.
So mnakutanaje? Mnakutanaje ndo mu make sure mtakuwa na practice ndo mform sasa hiyo chorus?
Weekends.
Oh, you meet up weekends.
Okay.
Alafu pia media like WhatsApp tunatumia hizo mavoice.
Okay. Aha.
Yeah.
So kila mtu anaeka yake.
Kila mtu
Eh.
So si lazima mkutane.
anaweka yake. Yeah.
Yeah.
Mr. Mikakati,
Yo.
kuna vijana wengi sana.
Yes.
Mtu ameacha kusoma kwa sababu amesha notice kuna ka talent ndani yake, anataka kuimba tu.
Mm. Mm.
Kama wewe unaweza manage shule, manage kutafuta doa ya kwenda kurecord muziki, at the same time unaimba, unaweza ambia nini kijana kama huyo?
Mm. Kama ni kijana uko hapo hivyo about academic manze, ujue academic pia inasaidia. Juu hakuna vile unaweza fika mahali maybe umeenda majuu kurepresent huko ni kizungu tu ngoso. Utaingia kwa na sheng uanze kuwachapia, lazima tu at least kuwa umechambua kitu kitu kaa ndo represent poa.
Okay.
Sasa kama ni kijana uko hapo hivyo manze, education kwanza, alafu muziki baadaye pia. Juu kaa ni talanta obvious tu ipe time yake.
Eh. Hey, me I thought you choose one. Nilifikiria ukishika mbili moja uponyoka.
Hapana.
But watu sema hivyo. Is it true?
Eh, eh.
Do you strain? Dickson. Umai strain kufanya, do you find it so strenuous, like unafaa ukuwe shule?
Yeah, shule pia inafaa ukue.
Mfanye homework.
Juu hizi vitu hazii.
Ukishafanya hiyo homework.
You can just balance, una balance tu. Juu kuna ile free time kama ma weekend, si unajua obvious classes pia wazikui.
Okay.
Hiyo ndo wakati tunaweza kaa tuseme zoezi hapa na pale, unaona?
Okay.
Yeah.
So lazima ubalance.
Lazima ubalance juu hakuna venye utaacha class. Tena as in hizi recordings tukisema kama tunataka kurecord doba inakuwa kama weekend hivi. Juu tunajua hapa hakuna classes.
Okay.
Yeah.
Eh. Mr. Dao.
Black Down.
Tuliongelea tuliongelea dancers.
Eh. Ah, ah.
So mnapataje dancers?
Okay.
Nashangaa na nyinyi juu mnakaa mna recruit, mko na hiyo time yote ya kuenda shule, kufanya vitu za shule.
Mm.
At the same time mnatafuta hii pesa mnatafuta.
Mm.
At the same time mwende mrecruit dancers and whatsoever.
Mm.
How do you manage?
Okay. Mwona ni hivi.
Alafu mtuambie kama still you are recruiting dancers. Mimi nakwanga dancer mkali sana. So
Ah, hiyo ni poa.
Eh,
after hii show nitawapea nini kidogo.
challenge
Ah,
Ni
moja.
Challenge
challenge moja
Eh.
Eh,
tuone kama na qualify kuingia kwa Dark Squad.
sasa ni hivyo tu.
Lakini sasa mimi itabidi muimbe gospel. Haya.
lakini pia
Mna manage aje kunini kupata squad?
Mwona like unaweza kuwa uko online.
Okay.
Mm. Kuna jamaa tu maybe anaweza sema mi hutamani kufanya hivi na hivi, umeona? Alafu kidogo unaona anakuuliza nasikia nyinyi ni wasanii sijui oh, umeona vitu kaa hizo. Anaweza uliza mi ni dancer naweza wajoin, unaona? Lazima tumuulize moja mbili tatu kwanza tuone vile tunaweza Tunaweza fanya.
Muna mrate.
Yeah.
Kinyinyi sasa.
Yeah, alafu as in tena sometimes tuseme kama mmeenda pahali, tuseme kama kuperform, as in hiyo do venye huwa tuna kwa hapo sasa kwa stage tuna perform, as in hiyo doba venye imeshika, yani madansa tu tunaona tu wenyewe wanakuja kwa stage, wanatusupport tukiimba.
Kisisi.
We pia uko macho kabisa kuangalia nani hapa.
Yeah. Wamebambika na ile vibe yenye ngoma inaenda, pia styles zinaingia.
Okay.
Hapo sasa ndo tunaona after wamedance hivyo, wanasema at least naona doba zenu ni mzuri, tunaweza wadansia, tunasema ya then tuna meet, inakuwa hivyo sasa wanatujoin.
Okay.
Yeah.
Aya. Muna, okay, do you pay them? Ama muna juu nyi wenyewe mshaelewa group ijafika mahali pa kuearn.
Yeah.
So you understand each other.
Yeah.
But huyu dancer wakati amekuja kuperform na nyinyi muna achanaje?
Like sometime tunapewa moral, si wenyewe tuna sacrifice, like hatutaki atutoke.
Lazima.
Okay.
So inabidi tuna raise something, tunamappreciate, tunasema, "Hey, you guy imefanya kitu kingine best mbaya sana." Yeah.
So nyinyi wenyewe from your own pockets muna sacrifice, then you pay them up.
Yeah. Yeah.
Wow.
Juu pia ni upcoming, ni kusaidiana tu.
Okay. Ah, hiyo ni poa. Hiyo ni kitu fiti. So tuulize saizi Mr. Mikakati. Wakati sasa umeanza kupanga mikakati za hii, mko na labda na leader. Tuulize hiyo group inaongozwa na nani?
Leader ni Sisa Mkuu hapa hivi.
Sisa.
But kama ni maidea tunatoa zote, but main yeye ndo ana represent main tu.
Okay. So yeye ndiye anawasimamia.
Yeah.
Okay, nani mnaandikiwa mistari? Mnaandikiwa mistari labda Mr. Mikakati.
Mistari ni si wenyewe.
So kila mtu ana come up na yake.
Alafu tunaweka pamoja, tunachambua, tuna sanitize mirista hapo, tunaingia studio.
Moja.
Okay.
Yeah.
Alafu tunaona maybe kuna tu yani nizalemewa mahali.
Yeah.
Unaona? Kuna kuuliza. Maybe umepiga nje ya content. Unaona? Kuna tu vile yani tunaweza saidiana.
Aha. We, Mr. Ayaya.
Yeah, man.
Tuseme sasa saizi we ndo baba yao. We ndo prezo.
Ndo King Kong. Ndo King Kong.
Siku zote.
Zote ndio king.
So ukiwa prezo wa Dark Squad, unaona mfike wapi?
Yeah. Dream karibu inaenda far. Na dream ya kuomoka, hiyo ndo maana tulianzisha.
Okay.
Bana.
Yeah. Kitu niko sure ni dream ya kuomoka before 27. Kila mtu akifika the year 27, yani 27 years, ako ametoka block. Hiyo ndo dream yangu na ni soon yani.
Yeah.
Okay.
Yeah.
We. Hapo sasa tunaongelea ganji tu.
Ganji, about money siku zote.
Ganji.
Mula.
Mkwanja fast.
Pesa huongea.
So far, sahii mtu mwenye anauliza labda wapate social media platforms gani? Naweza taka kupeana social media platforms zenu, labda wapate ABCD.
Okay, social media kwanza ya group ni Dark Squad 247. Ukienda X, ukienda pale IG, kila mahali. Alafu mimi ni Sisa Mkuu.
Okay.
Yeah.
O mko na ya group? Huko ndo mna post kila kitu yenu ya group.
Yeah.
Then you have your private social accounts.
Yeah.
Okay. Yako ni Sisa. So anything to do with the group watafute Dark Squad. Okay.
Kote kote, TikTok wapi?
Facebook?
Facebook pia ni Dark Squad 247.
Facebook iko Dark Squad 247.
Yeah.
I think hiyo ndo itakuwa ya maana sana kwa nini. So far watafute Dark Squad.
Yeah.
247.
Labda zinaweza kuwa mingi. Dark Squad 247.
Hapana. 7 ni moja tu.
7.
Mbona si 254?
Moja tu.
247 ni moja juu ni dark.
Au watu wengine warefu hivi.
Dark.
Walai.
Origin South Sudan, yeah.
Dark. Jina ni ya Kisudani, yani dark, yeah.
Wasudi. Okay, now I get it.
Yeah.
Imagine sikuwa nimesikia hiyo 247. Sababu mimi 254 ilishanimeza. Mimi ni Mkenya.
Yenyewe.
Okay. So kwa hizo platforms watawapata.
Yeah.
So far watu watarajie nini? As we sum up.
Hey, so far Wase watarajie new banger, alafu venye kuna songa pia tunacheza nayo, kuna vitu zinakuja tam tam mbaya sana.
Okay.
Yeah.
Na mtatoka hapa kabla mjatupatia nini? Ile yenye iko
Ai, hiyo nayo lazima.
Yo, lazima.
your best track yenye mnaweza weka ibebe watu kama wote.
Ya lazima.
Hebu tuende nayo kwanza.
Cheki. Hata wish hata mkoro basi angedate Kenyatta, singekuwa Uhunye na Uhuru mungepata. Juu hadi lini hii maskini tutapata? Juu imekuwa wrong hata maskini kupata. In whose hand bana tutapata political? Am I a criminal kibonga ja political? Yeah.
Okay.
Siku zote.
Kwenye kuko sahi, anything with politicals, you okay.
Yeah.
I don't want to say anything. Anyway, sasa sahi tuko hapa na tunamalizia show yetu. Maybe something you wanted to say, ukisema ukifika tu studio kuna kitu unataka kupass out. Maybe kwa dakika moja moja nitakuwa nawapatia hiyo opportunity. You say something to your fans, maybe ulitaka kupass out ya kwamba nikifika maybe this a must.
Mafans
Yep.
tunawategemea, tunategemea mafans watu support, wakitusupport hiyo pia ni ma blessings tu.
Okay.
But tuna try hard vitu zile mzuri mzuri, yani tuna create zile ma content mzuri mzuri zenye zitawa nice, hazitakuwa boring.
Okay.
Hiyo ndio kitu tu mimi naweza sema.
So that's a promise kwa mafans.
Yeah.
Twende to Black Dow.
Yo, Black Dam siku zote. Once mi nashukuru Mungu kwanza kutupea uzima.
Okay.
Alafu mi naweza sema hivi, mafans wanapenda vitu at least mona. Saa hivyo pia sisi tunaweza jituma kidogo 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 tu, alafu tunaomba support kwa wasee, umeona.
Yeah. Aya.
Okay. Okay, mafans, mi kitu na ya kwanza naweza ambia mafans, mimi kama King Kong nahakikisha vitu tamu. Hit song ndo inakaa, hii yenye iko jikoni nayo, hii mpaka itutoe.
Lazima.
Juu mistari zimeenda shule zika repeat. Sasa kitu tunawaambia, mwenye hajaifikia YouTube, fika Dark Squad 247. Na wewe mwenyewe utarate tutasikia I 039 na 254 tuna represent mbwaya.
Okay.
Walai.
Yeah.
Wow. Mr. Mikakati.
Yo, mafans hapo nje, ukifeel uko low manze, sikiza doba za DS zitakubeba. Slogan ni moja, sisi kwa sisi, maana support muhimu. Alafu kanaweza big up mtu
Yeah, salam.
manze, na big up aunti yangu Pauline hapo hivyo, unisupport wana ni motivate. Sizi yangu Fei na Mkoro Joyce hapo, big up sana.
Huyu ni Mluya, lazima salamu zipite.
Siku
Kama
Bana.
zote
kawa.
Zifike, lazima zifike, zifike.
bana.
Huyu ni Mluya, hapo ndo tunajulianga Waluya.
Bas.
Bana.
Big ups mpaka zipite.
Bana.
Okay, labda kitu ya mwisho kabisa ningependa kuuliza. Kuna mtu aliwafurahisha huko nje. Ka squad fulani kamziki. Then you said maybe I'm only asking for your role model maybe. Kimziki. Ama mnatamani mko kama kina nani?
Role model. Kuna msee huku Kenya anajiita LW.
Walai.
Breeder Low.
Dalo.
Huyo mzee, huyo mzee.
Breeder Low.
Aha.
Hey.
Mko na ujumbe na yeye labda Dickson? Mko na ujumbe na yeye?
Yeah. Breeder tunasema niaje? We Big Baba.
Hiyo Metro Squad.
Hata kolabo moja itasumbua.
Metro.
Tuta metro pia nayo mbaya.
Bana, kama ni fan, share hii kitu ifikie Breeder Low bana.
Donda Super Metro.
Share kwa magroups imfikie.
We. Akuje muende.
Yeah.
Hata tukienda haina noma, haitasumbua.
Bana.
Wezi.
Oh, so mutagharamikia.
Yeah.
Amesha.
Alafu ningependa pia kusema about wale mafans wetu wenye wao wanatusupport.
Okay.
Tunasema asanti sana juu kuna wasee wenye wako very important wenye wao wanasema tu Dark Squad mbele. Pia kuna wasee tuko tu na mafans wetu.
Walai.
Wa big up, wa big up.
Big up kama anti yangu Sly pekee.
Yeye ndo unisupport. Nikisema kitu yoyote about music, yeye anasemanga tu haina shida.
Okay. Tuende mbele.
Yeye anasemanga tu ukikuwa na hiyo ushamaliza. Na big up pia madhe yangu Assumpta Nyongesa, ako Kimilili.
Okay.
Pia yeye unipenda, anapenda nikiimba pia iko tu sawa. Sinanga hiyo tu peke yake.
Yo.
Wow. Mi nimefurahia kuwa na nyinyi.
Yeah.
I'll take this opportunity to say thank you for coming.
Yeah.
Na big up sana kwa kazi mnafanya.
Asante.
Na nawatakieni kila la heri.
Shukran sana.
And I'll be your fan.
Yeah.
Yes.
Eh.
Very good.
Hey.
Welcome.
Eh.
May God
So kwa mafans mumeongeza, mniongeze pia.
Purity.
Yeah.
Purity Nekesa.
Ay, walai.
Ay, niko hapo.
Big up.
be big up.
Thank you very much.
Mm.
Yo.
I take this opportunity also to say thank you for our director behind the cameras, Mr.
Yeah.
Jamin. And asante sana for watching. It has been Fantana Podcast. Bye for now.